Katika wema waliotangulia kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Abu Bakar al-Bazazi. Sawa? Ana kisa chake kizuri sana na kitamu sana ambacho kinakuonyesha umuhimu wa kumtambua Mwenyezi Mungu, na ya kuwa wewe ukimtambua Mwenyezi Mungu yeye anakutambua. Abu Bakar al-Bazazi alikuwa anaishi katika maeneo ya mji wa Makka. Anasimulia, anasema siku moja ilikuwa ni siku ngumu sana katika maisha yake. Alikuwa na njaa kali sana na hajui Abu Bakari afanye kitu gani ili aweze kupata chakula. Unajua kuna muda unaweza ukawa umekosa, lakini unajua nikipita hapa, nikichomokea hapa nitapata chochote kitu, nikienda kazini usiku nitapata chakula. Lakini haikuwa hivyo kwa bwana huyu ambaye ni Abu Bakar al-Bazazi. Sasa akasema kuliko kukaa ndani, ngoja nitoke nje nitembee tembee, huenda nikapata chochote kitu. Wakati ametoka katika mihangaiko yake, akaokota mfuko mmoja, mfuko ambao ndani yake una mkufu wa lulu, sawa, lakini una dinar 500, pesa nyingi sana huko kwao. Ule mfuko akasubiria pale, labda aone mtu ambaye anatafuta, hajamuona mtu huyo. Akawa amerudi nyumbani, akauweka ndani, akatoka kwenda kuhangaika kutafuta riziki zake. Sasa wakati ameenda kwenye mihangaiko, akakuta sehemu moja kuna bwana mmoja anatangaza, anasema ni nani ambaye amenionea mkufu wangu au mfuko wangu? Ni nani ambaye amenionea mfuko wangu ambao ndani yake una mkufu wa lulu alafu una dinar ambazo zinafika 500. Abu Bakar akamuona yule bwana, akaenda akamshika mkono, akamvuta pembeni, akamwambia nielezee sifa za huo mkufu ulivyo. Akamuelezea vizuri. Abu Bakar akatambua yeye ndiyo anao, akaenda naye nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akampatia ule mfuko yule bwana. Yule bwana akauangalia ule mfuko, hakuna chochote kilichobadilishwa, haijapungua hata dinari moja, na ule mkufu upo vile vile. Akamwambia Abu Bakar, mimi nilikuwa natamani tu kumjua ni nani ambaye ameokota vitu hivi, ni mcha Mungu gani katika zama hizi ambaye ana iman, sawa, anaweza kurudisha amana zilizopotea. Mimi sina shida na hivi vitu, mimi nina mali nyingi, wewe chukua. Abu Bakar al-Bazazi akasema hapana, mimi nimefanya kwa ajili ya Allah, mimi naona uzito eti wewe unilipe kwa wema niliyokufanyia. Hapana, wewe chukua vitu vyako ulivyokuwa umevipoteza ndugu yangu, sawa, mimi atanilipa Mwenyezi Mungu. Kasisitiza yule bwana, akaona kwa kuwa huyu mwema kakataa, ngoja niondoke zangu. Akawa ameondoka zake. Sasa Abu Bakar al-Bazazi anatusimulia, anasema akaendelea kuishi katika mji wa Makka. Hali ikawa ngumu sana katika mji ule, hapati riziki. Akaamua kuhama, kufanya hijra katika mji ule, lakini akaamua kupanda usafiri wa baharini. Wakati wako baharini, kile chombo kikapata gharika, sawa, kikapigwa na mawimbi, kikazama, kikaharibika. Watu wote waliokuwemo katika chombo kile wakawa wameiaga hii dunia. Lakini Abu Bakar, yale mabaki ya kile chombo yakawa yamemchukua yakampeleka mpaka ufukweni akiwa amezimia, sawa, yakampeleka mpaka kule. Baadaye anakuja kushtuka, anajikuta yuko ufukweni kwa kadari zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika ule ufukwe aliyokuwa amepelekwa na yale mabaki ya kile chombo, kile kilikuwa ni kisiwa, wanaishi watu pale na pana Waislamu pale, kiko mbali sana. Akaenda akatafuta masjid, akatafuta msikiti. Alipofika pale msikitini, kaswali rakaa zake mbili, akakaa huku bado anatafakari afanye nini. Akachukua kitabu cha Mwenyezi Mungu, sawa, akaanza kusoma Qur'an. Anasoma Qur'ani vizuri sana huyo Abu Bakar al-Bazazi. Allahu Akbar. Anasoma Qur'ani kiasi cha kwamba wale watu waliokuwepo pale jirani na msikitini na wale waliokuja msikitini wakashangaa, ni nani huyu ambaye anasoma Qur'ani vizuri hivi kuliko mtu yoyote hapa kijijini kwetu? Wanakijiji wakakusanyika, wakamkuta ni Abu Bakar al-Bazazi.
Sawa? Wakamuuliza wewe ni nani? Akawaelezea stori nzima. Wakamwambia kwa kuwa wewe unajua kusoma Qur'ani, basi usijali. Sawa? Tunakuomba utusomeshe Qur'ani, panga jilsa zako hapa vizuri. Sawa? Watu waje kwenye vikao vya Qur'ani kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Wanakijiji wote tupangie muda maalumu, alafu sisi tutakulipa kutokana na mali zetu, tutakulipa ujira kwa elimu yako utakayotupatia ya Qur'an. Allahu akbar. Hii ni moja. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yule ambaye anamuogopa Allah, Allah humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Abu Bakar al-Bazazi akajikusanyia pesa nyingi sana kwa kuwasomesha wanakijiji wote Qur'an. Yeye ndiyo mwalimu hapo. Pili, siku moja akiwa msikitini kukawa kuna karatasi pale ameiona, akawa anaisoma. Wanakijiji wakashangaa, wakamuuliza, je, Abu Bakar, na kusoma unajua? Akawaambia, naam, wa ujidu alkitaba, na ninajua pia kuandika mimi vizuri. Allahu akbar, wakafurahi sana. Maana wao kusoma ilikuwa ni habari nyingine na kuandika ni habari nyingine. Wakamwambia, utatusomeshea watoto wetu na tutakulipa pia hela ya ziada kwa kuwasomesha watoto wetu. Abu Bakar basi akawa amejikusanyia mali nyingi sana katika kijiji kile. Sawa? Sasa ikafika hatua, miaka imeenda, Abu Bakar akataka kuondoka katika mji ule arudi katika mji aliyokulia, mji wa Makka. Wanakijiji wakakataa, wakamwambia usiondoke, umetusomeshea watoto wetu, umetusomesha Qur'ani, sasa hivi na sisi tumekuwa mafundi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, unaondokaje Abu Bakari? Usiondoke. Wakamlazimisha, wakamlazimisha, alafu wakamwambia kuna mtu mmoja aliacha mtoto wake ambaye ni yatima, na katika usia aliyouacha alisema binti huyo aolewe na mtu mwema. Sawa? Binti huyo aolewe na mtu mwema. Sisi tunakuomba tukuozeshe mtu huyo, tunakuomba sana tukuozeshe binti huyo ambaye ni yatima, ambaye baba yake kafariki na akaacha usia huo. Sijui tunaelewana? Kwa sababu kuna mtu yeye alikuwa anamtaka tumuozeshe, tunaona haji huyo mtu na aliacha usia huo, hatumuoni huyo mtu. Sasa Abu Bakari al-Bazazi akakubali kuozeshwa yule binti. Yule binti akawa ameletwa, harusi imefanywa, lakini yule binti alikuwa ana mkufu wa lulu, ule mkufu ambao miaka iliyopita Abu Bakar al-Bazazi aliuokota mkufu huo. Allahu akbar. Sasa wakati wanamleta bibi harusi, Abu Bakar al-Bazazi akawa anamwangalia sana yule binti, lakini hamwangalii usoni, anauangalia ule mkufu, anasema ninaufananisha au vipi? Wale waliokuwa pembeni yake wakamwambia, Abu Bakar, nini mbaya? Nini shida? Sawa? Akamwambia, bana, huu mkufu mimi miaka iliyopita katika mji wa Maka ninahisi labda nimeufananisha, lakini ninahisi ni huu huu mimi niliuokota, ulikuwa ni wa bwana mmoja. Sawa? Wale watu wakasema, Allahu akbar, Allah mkubwa, huu mkufu ni wa mtu mmoja au baba mmoja aliyefariki, ambaye anasema yeye alipoenda katika mji wa Makka alijipatia kujionea kijana mmoja ambaye ni mwema, na aliporudi, sawa, akawa anamuomba Allah huyo kijana mwema ndiyo aje amuoe binti yake, kwa sababu alimuonyesha uaminifu mkubwa ambao haupo katika zama hizi. Alipoteza vitu vyake, huyo kijana akavichukua na akaviokota na akamrudishia bila kuhitaji hata senti moja. Basi katika dua zake alizokuwa akiziomba, sawa, ni huyo kijana aje amuoe binti yake siku moja. Allahu akbar. Na leo imekuwa hivyo. Allahu akbar. Ndugu zangu, kuna watu ni wacha Mungu. Ukimwamini Allah, ndugu yangu, jambo lako linakuwa. Angalia dua ya baba huyo imekuja kujibiwa baadaye katika mazingira yasiyotarajiwa. Allahu akbar. Na yeye hayupo tena katika hii dunia. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Ibn Abbasi, ihfadhillaha yahfadhuka, mhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, mhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta siku zote kakuelekea. Ndugu yangu, Kisa hiki kinatufunza kuwa waaminifu, kinatufunza kumhifadhi Mwenyezi Mungu na kumwamini Allah, kwa sababu unapomwamini Allah jambo lako lolote lile linakuwa ni jepesi. Safari ya Abu Bakr al-Bazazi iwe ni safari itakayokupa funzo la kuyabadili maisha yako kuelekea katika kumtumainia na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sawa? Mashallah. Ha ana Yacn Alhaythamiy, Allah kubariki. Ona, subiri kwanza, usisahau kusubscribe chaneli yetu nzuri. Sawa?